Yes bana, huyo unayemuona hapo ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mkoa wa Dodoma ambaye anajulikana kwa jina la Aisha Madoga, ambaye bwana imeripotiwa kwamba kulikuwa na vurugu zimetokea na zimetokea katika kituo cha kupiga kura cha Site 1 mtaa wa Mlimwa C, baada ya mwenyekiti huyo wa Chadema bwana mkoa wa Dodoma kugundua kuna issue ambayo si nzuri. So bana, unaambiwa kwamba hili ni tukio lilofuatia kwamba huyo mwanadada bwana alienda kuanzisha vurugu hizo, ama huyo mwenyekiti huyo wa Chadema bwana alienda kuanzisha vurugu hizo baada ya kusema kwamba alifika kituoni hapo akiwa na baadhi ya marafiki zake ambapo hawakuwa wamejiandikisha kwa makusudi, lakini alishangazwa na hatua ya wasimamizi wa uchaguzi kuwaruhusu kupiga kura, hali iliyomsukuma kutaka ufafanuzi kutoka kwa wasimamizi hao. Kwa hiyo bwana, katika hali ya 1 2 3 basi ndio ikatokea hilo vurugu. So yeye bwana alienda na marafiki zake makusudi ili aone je, kuna namna gani, vipi kinachoweza kutokea, na akagundua kwamba watu wanaandikishwa hata kama hawajajisajili kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, tena katika eneo husika. So kilichotokea kitazame.
Mtaa wangu utakuwa mfano.
Nipe.
Watu ni kama si wapi?
Niachie hichi kitabu kwanza. Usichane.
Si wapi?
Niachie.
Tumewapigia, tumeleta mtu makusudi hajapiga kura.
Tumemwita rafiki yetu aje apige kura makusudi hajajiandikisha hapa.
Wamempigisha kura. Tuonyeshe jina, tuonyeshe kitabu, sipe hicho kitabu. Wapuuzi nini hao? Watu wapambane kama wanaweza kupambana. Tumetaka nchi hii ya demokrasia. Pambaneni kama mnaweza kupambana. Tumewaletea kwa makusudi. Why are they doing this? Kwa nini wanafanyia hivi?
BK.
Kwa nini wanafanyia hivi? Tausi hicho kitabu. Hakuna kupiga kura hapa. Hakuna. Hivi hao wanafanya siasa. Hakuna. This is not fair kaka. Tumewaletea watu makusudi na wamepiga kura. Mimi na mdogo wangu Joe. Tumewaletea watu makusudi na wamepiga kura. Niliwaambia kituo ninachoishi mimi nitawafanya mfano.
Aisha, lakini
Niliwaambia nitawafanyia mfano. Yaani nakwambia hivi.
malalamiko yako Tanzania wengi watamani wafahamu, ndio maana tulitaka uzungumze ili tuweze kujua nini kinachoendelea.
Nakwambia hivi. Hapa leo kituoni kwangu hapa leo kura hizo ziendelee kupigwa.
Kinachoendelea hapo, labda ungezungumza ili Watanzania wengine wajue.
Wanawapigisha kura watu ambao hawajajiandikisha, ambao sio wakazi wa mitaa ya watu. Mtaa huu wa kwangu mimi ninaoishi, nikasema niufanye mfano. Rafiki zangu wamekuja hapa, nimeshika naye rafiki yangu kaingia kaenda kupiga kura, hakujiandikisha, hayupo kwenye daftari.
Na wakakubaliwa kupiga kura.
Wala na akakubaliwa kupiga kura. Pole. Majina yalibandikwa, halafu majina yote ndio maana nimemwambia hivi, atupe daftari, atuonyeshe jina la Jamila Ngeti. Yaani amepiga simu hapa. Rafiki yangu hapa nimemwambia kitu kichukua tukajaribu. Kachukua kaenda katibu kwa mtu wa uongo. Tausi.
Hapana, kwa ajili ya sisi tuna shida na kitu cha serikali. Tayari Aisha. Tayari achia kituo.
Kaka, Tausi.
Tulia juu haya.
Usipige hapa wewe. Mbona kama siasa hawapigi kura.
Nisikilize basi. Hawapigi Nisikilize.
Tunachukua kama walisha nini? Mama niache.
Aisha.
Hawapigi kura.
Aisha.
Wapumbavu nini nyinyi?
Aisha, nisikilize basi.
Kakaangu niache. Nilishasema hapa wanapigishaje kura kama sio wakazi?
Tulia. Ah.
Unaonyesha daftari unaonyesha nini? Sitaki hapo.
Nisikilize mimi Aisha.
Nakwambia hivi, Tausi hapa kura haziendelee kupigwa. Mtanikamata leo nakwambia. Nasema hivi, kura haziendelee kupigwa.
Sasa kwa nini?
Sitaki kuona pesa. Sasa pesa mpumbavu. Nakwambia hivi. Hawawezi kupiga kura kakaangu. Kwanza mimi ni wakala. Huwezi hapa.
Wanajifanya wana vidaftari pale wanachungulia nini?
Moses.
Si wangesema tupigeni kura watu wapige kura.
Dereva. Moses.
Wanatuchosha nini? Vidaftari vya ushubwada vile.
Leta barua yangu ya uwakala. Leta Wangu wa wakala.
Wanachoandika mimi nimenotice mapema kabisa.
Kaka yangu.
Eti kana kagua daftari kanatiki nini?
Mimi niliapa kama wakala. Naomba hiyo barua. Mimi si niliapa kama wakala. Naingia ndani kama wakala.
Wana sasa nani? Yaani hawa
Nani apoteze muda wake kupiga kampeni, alafu sehemu hiyo inashinda tu kwa lazima.
hawajitafuti. Yaani hapo hawa watendaji wa Kindege wana maelekezo makali kuliko watendaji wa kata zote.
Kuliko maana wanaogopa upinzani mkubwa huku. Mimi ni wakala. Mimi ni wakala na niliapa kama wakala. Mimi ni wakala na niliapa kama wakala. Hawawezi. Atuoneshe kwanza. Atuoneshe kwanza jamii yake kilikuwa ndio mimi. Na ukikuta jamii. Sitaki. Tuoneshe kwanza.
Hatumewaomba bora kistaarabu watuonyeshe jina.
Ukitaka nikapiga simu mpaka wapi?
Watuonyeshe jina.
Watuoneshe jina la jamii.
Basi hakuna shida na hilo.
Tuoneshe jina la jamii. Na tuoneshe jina la jamii. Tuoneshe jina la jamii.
Wewe tuonyeshe.
Tuoneshe jina la jamii kwanza. Tulisema hivi, ili amani iwepo, lazima haki iwepo. Amani foundation yake ni haki. Mama siweki. Siweki, tuoneshe jina la jamii. Wewe unauma mimi. Tuoneshe jina la jamii. Tuoneshe sasa. Tuoneshe. Wewe bwana serikali mimi bali serikali haki zako, haki za wapiga kura hizi.
Tuonyeshe jina la Jamila.
Mimi nakuheshimu sana leo nitajifunga. Piga simu hata wapi simu. Na mimi wakala. Nimeapa kama wakala.
Tuonyeshe jina la Jamila tuache.
Mimi ni wakala, nimeapa kama wakala.
Yaani wanatulisha mimi toka nimeingia hapa jamani, amekuja mtu hapa akasema hivi, mimi nimepiga kura kule Chimuli, lakini nimejiandikishia hapa.
Na nakuja kupiga hapa.